Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, beki kisiki wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Kelvin Patrick Yondan ni kama amekutana na bahati ya mtende, tunaweza kusema hivyo, mara baada ya kuvuna kitita cha takriban shilingi milioni 12 za Kitanzania kutoka kwenye mgao wa mdhamini mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans GSM, ambapo kama jinsi ambavyo tunafahamu GSM aliweza kuahidi kitita cha takriban shilingi milioni 200 za Kitanzania endapo Yanga wangeweza kupata ushindi katika mchezo wa watani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club uliopigwa Machi 8 kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Hii story sasa iko namna hii. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, kwenye mgao ambao uliweza kutangazwa na GSM kuna baadhi ya nyota ambao walitakiwa kupata mgao kutokana na kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza katika mchezo ule dhidi ya Simba, na nyota hao ndio walikuwa na mgao wa shilingi milioni 12 za Kitanzania. Lakini nyota ambao walikaa bench katika mchezo ule dhidi ya Simba Sports Club basi walitakiwa kupata mgao wa takriban shilingi milioni 4.5 za Kitanzania kwa wao tu kuteuliwa na mwalimu Luc Eymael kuweza kukaa bench. Lakini ambao walikaa jukwaani na wakupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi basi walitakiwa kupata shilingi milioni 2 za Kitanzania kama mgao wa mdhamini mkuu wa GSM ambao aliweza kutoa katika mchezo huo wa watani wa jadi ambao Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo baada ya kumalizika kwa mchezo huo, na kama jinsi ambavyo tuliweza kushuhudia mwalimu Luc Eymael zikiwa zimesalia dakika 4 pekee aliweza kumnyanyua kwenye bench nahodha wa zamani wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na kuweza kumchukua Faisal Salum ama Feitoto na kuweza kumtupa kwenye bench, na ndipo hapo Kelvin Patrick Yondan akaweza kuingia na kuzitumikia takriban sekunde kadhaa tu ambazo zilikuwa zimebakia na mpira ukaweza kumalizika, mwamuzi akiweza kupuliza kipenga cha kuashiria mchezo huo kumalizika, huku Yanga wakiweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo kitendo hicho cha Kelvin Patrick Yondan kuweza kuingia sekunde chache tu zikiwa zimesalia kabla ya mchezo kumalizika kikamfanya awe na sifa ya wachezaji wale ambao waliweza kushiriki ama kucheza katika mchezo huo dakika 90, na kikamfanya kitendo hicho aweze kupokea kitita cha takriban shilingi milioni 12 za Kitanzania, na wale ambao walikuwa bench wakaweza kupokea kitita cha shilingi milioni 4 kama ishara ya kuteuliwa kwao na mwalimu Luc Eymael, japo kukaa bench tu wakapata kitita cha shilingi milioni 4. Kwa hiyo Kelvin Patrick Yondan ameweza kukutana na bahati hiyo ya kuingizwa sabu tu dakika chache, lakini akapata sifa ya kuweza kupokea kitita hicho cha shilingi 12 milioni za Kitanzania kama baadhi ya wachezaji ambao walianza kwenye kikosi na kuzitumikia dakika 90 ama wengine dakika 50, wengine 70 wakaweza kutolewa, lakini yeye aliingia dakika hizo chache na akaweza kupata sifa ya kupata kitita hicho cha shilingi milioni 12. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje swala hili la Yondani kucheza dakika chache lakini akaweza kupewa hela wakati wachezaji wale ambao walikaa kwenye majukwaa ama hawakupata nafasi ya kucheza wao hawajapata chochote mpaka hivi leo?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.